Wameshindwa kuzuia kutoka da. Alafu mimi mwenyewe pia nilijua hii trending ya Manara itakuja kushusha trending ya mziki wa Harmonize na Marioo, lakini Mungu kasaidia, trending ya Manara iko pale pale na trending ya mziki ya Away collaboration ya Marioo na Harmonize limeenda kwenye njia yake ile ile, afu kwa kiasi kikubwa. Ushaona? Mimi niliogopa, nilijua hii trending ya Manara, hii Manara alivyokuwa mtu mkubwa ataidropisha hii nyimbo hii, lakini Mungu akajalia ile trending haijadropisha hata kidogo. Kwa hiyo Manara na watu wake na Harmonize na Marioo amekuwa na watu wao katika kiwanda cha mziki, ndio maana trending umeona imeshika namba 1 YouTube na katika mitandao mingine.
Okay.
Yeah.
So kwa lugha nyepesi ni kwamba of course nilikuwa nakuja kukuuliza hilo swali kwamba watu walitabiri kwamba jambo la Manara linaweza likaua ngoma ambazo zimetoka kwa kipindi hiki. Tunafahamu semaji bwana, mitandao ni ya kwake, lakini tunaona Manara akafanya jambo lake katika ubora wake na kwa nafasi zake, lakini pia ukija kwa upande wa Konde pamoja na mtoto wa Bahadi bado na wao wamefanya nafasi yao kwa nafasi yao na ngoma imeendelea kwenda. Unadhani kilichosababisha ngoma haijafa licha ya ukubwa wa Manara, lakini bado wao wanaendelea kutrend ni nini hasa?
Yaani hiyo ni ukubwa wa wasanii wenyewe, ushaona, huo ni ukubwa wa wasanii wenyewe. Tuseme kwamba generation ya Marioo na generation ya Konde imeungana kwa pamoja kusapoti mziki mzuri. Japo trending ya Manara imekuwa kubwa kwa sababu Manara msemaji anakuwa msemaji, anabaki kuwa msemaji tu, yeye sio mburudishaji. Lakini waburudishaji katika kiwanda cha burudani, watu kila siku watataka kupata burudani, lakini kila siku hawawezi wakataka kusema kupata maneno ya uhamasishaji. Umeona? Kwa hiyo hicho ndo kitu kikubwa kilichofanya muziki ubaki katika trending yake, ubaki katika nafasi yake. Nadhani hapo utakuwa umenipata vizuri. Kwa hiyo kikubwa ni generation ya wasanii wawili ndo imefanya hadi umziki ubaki katika trending yake, nafasi yake ile ile ambayo niliwahi kukuambia wiki iliyopita, itafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo hicho ndo kilichosaidia ukubwa wa wasanii wenyewe na uwezo wao katika industry na uwezo wao, ufanyaji wao mzuri, uboreshaji wao wa kazi ndio kimesaidia hadi trending ya Manara haijashusha hiyo muziki uko pale pale. Yeah.
Sasa tukirudi hapo, kati ya maneno ya kimtandao na muziki, kipi kina nguvu zaidi?
Mziki una nguvu, maneno ya mtandao hayadumu. Umeona? Lakini mziki unadumu. Mimi hapa nikitoka katika mihangaiko yangu, nikitaka burudani, siwezi nikasha redio nikasikia maneno ya uhamasishaji. Ushanipata? Lakini nitasikiliza redio, nitaplay nyimbo, nisikie maneno ya burudani. Mziki ni mziki mzuri ambao naufuata nisikilize, nijiburudishe. Ushaona? Lakini maneno ya uhamasishaji hayana nafasi, afa hayadumu. Ushaona shughuli ya Manara imefanyika, haiwezi ikadumu, lakini mziki unadumu kila siku. Kila siku ya Mungu mziki unadumu. Mtu atataka burudani, mtu ataenda kwenye sherehe, atasherehesha, lakini atataka fanya hivi, atafanya hivi, atauhitaji mziki. Kwa hiyo day after day mziki unakuwa unaishi miaka mingi.
Okay.
Yeah.
Kwa kumbe tukubali kwamba hizi kiki na maneno maneno sometimes hayahitajiki, hayafai kwenye muziki.
Haihitajiki katika mziki, kazi, creativity, ubunifu, kazi mzuri ndo inahitajika, kazi mzuri. Uandishi wasanii wajitahidi sana katika kufanyaji kazi mzuri. Wewe boresha kazi yako, mziki wako utaishi. Ndio maana ukiwepo timu mziki mzuri ipo tu siku zote. Ndio maana tunashabikia mziki mzuri ambao tunapata burudani. Mi away naweza nikarudi huko na stress zangu, lakini nikisikiliza away, namuita mama mtu, namwimbia burudani tu. Burudani tu.
Kwa away na inafanya watu familia zinakuwa poa.
Familia zinakuwa poa, burudani kabisa. Sasa unaona mule ukiangalia lyrics za away zilivyoimbwa, watu wanahamasishana kimapenzi, mtu anamhamasisha mpenzi wake, masaa dakika zimetajwa mule, dakika ngapi sijui na ngapi haunitoki kwenye moyo wangu, masaa 24 haunitoki katika moyo wangu.
Vitu kama hivyo vinaleta furaha, burudani, unapata utulivu wa moyo, mpenzi naye anaona yes na seto kwa huyu jamaa kutokana na maneno mazuri kama haya nilivyoambiwa. Kitu kama hicho, mziki mzuri huo.
Okay.
Yeah.
So hapo bwana Collis bana unanipa kitu. Ko kumbe Paula bwana na wanadada Posh Queen wana enjoy sana kipindi hiki.
Wale wanaenjoy, wale watoto wazuri wanaenjoy sana kuimbiwa, ndio maana wamekaa pale. Posh Queen unaona mtu ule, unajua akafuatwa na watu wangapi au madoni wangapi, eh? Kwamba watu walivumisha uvumi kwamba oh, demo CEO wa Konde Gang ambaye Harmonize anatembea na demo wa DJ wake. Kumbe kitu kizuri mimi ambacho nikarudi nikafanya uchunguzi, akuwa na DJ7 hakuwa na mahusiano naye kabisa yule demo, isipokuwa DJ7 alikuwa ananyapia nyapia yule, si unamuona yule demo yule manzi kanyoka, ni mtoto mzuri. Mimi mwenyewe mwanangu macho amenitoka siku ile, nimeona Harmonize kaeka mkono hivi kwenye mgongo, afu kaona mgongo mkali ama kauwekea mkono, macho akawa amenitoka na udenda juu, kwa sababu Posh Queen ni demu mkali sana, umeona. Kwa hiyo DJ7 alikuwa ananyapia nyapia, afu kanyapia nyapia kwa muda mrefu ambao wamo alikuwa amestiki pembeni anasikilizia kwamba mwamba atatoka na mzigo almost miaka 7, lakini jamani anaenda naye huku anatoka naye huku anatoka naye huku, lakini hakuwahi kwa manzi yake. Hasa alivyofikia kipindi jamaa ameshindwa kuchukua mali, kisu chake kimekuwa kidugi, ama akaingia kati. Alafu unajua katika piskali mwenye kisu kikali ndo anakula nyama bwana. Harmonize akatoka na ushindi bwana, akala nyama kisu chake kikaa kikali, akala nyama akamchukua. Umeona alivyomchukua ule mtoto, ilikopo imekuja karibia na huku Harmonize nyimbo yake ya Single Again inapandishwa, imepanda namba 1. Watamshusha vipi? Wakamwambia oh, anachukua demu wa DJ wake DJ7 sijui nini, kumbe hakuwahi hata kuwa na mahusiano naye. Posh Queen akawa ametoka na Harmonize, ametulia, ana enjoy pale kutokana na mziki mzuri akiimbiwa fresh. Alafu Konde pia si mnyama, alafu ana kila kitu, atamkosa nani? Kwa hiyo Konde atazidi kula piskali tu, atakula piskali ikitoka atakula piskali kutokana na kila kitu, afu kisu kikali anacho. Watoto wazuri wanapenda kuenjoy. Hakuna mtu anopenda stress. Kila mtu anapenda, sio mtoto mzuri hadi maboi wenyewe wanapenda kuenjoy vitu vizuri. Kila mtu anapenda kitu kizuri. Kwa hiyo kwa Amo kila kitu anapata, kwa nini asipoe na mnyama? Ya, ndo maana Posh Queen yupo na mchezi amepoa, mapenzi yanaendelea fresh bless. Mimi mwenyewe kitu kikubwa ambacho naweza nikashukuru, alafu sasa hivi Amo kama unanisikia, ameingia katika maisha yangu. Amo na Mwijaku. Mimi katika desturi ya maisha yangu kila siku nikiwa nalala, before sijalala lazima niombe dua. Lakini sasa hivi huwezi amini, naomba dua, Harmonize ameingia katika listi langu la kuwaombea kila siku. Yeah. Yaani nasema hivi, mtu yoyote mi sijui nisemeje. Harmonize ameingia katika listi langu la kuwaombea kila siku. Mi kila siku sasa hivi nikilala nikijiombea dua mwenyewe, Harmonize namwombea dua, namalizia na Mwijaku afu nalala. Yeah.
Kwa umewakubali from.
Nimewakubali yani familia, ni uniambii kitu kuhusu Harmonize, uniambii kitu kuhusu Mwijaku. Alafu sio naongea hivi kwa sababu Mwijaku sijui kaniposti au kwa sababu ama ameposti amenyeka Insta story. Mimi hawa watu nawapambania before hajaniposti. Mimi hawa watu nawapambania before hajaniposti. So Mwijaku, so Harmonize. Familia ni. Yeah, familia kabisa. Kama ninaweza nikakurudisha nyuma, kuna kipindi Mwijaku aliposti nyumba za Kigamboni anauza. Alivyoposti Baba Levo akaja kuandika caption, oh, utapeli sijui nini. Ya, umeona zile nyumba. Zile nyumba Mwijaku alikuwa anauza kweli. Baba Levo ile ana chuki na wivu, aharibu biashara mwanzake, akaandika utapeli. Nikamwambia sikiliza, hizo nyumba zinauzwa kweli Kigamboni, na kwa milioni 10 unapata nyumba yako apartment Kigamboni.
Kwa wewe ulishaanza kumpambania Mwijaku since day one.
Da, since day one nimempambania kutoka huko, so Mwijaku hadi Hamo nimempambania kutoka huko. Mi toka napambania toka Harmonize hajachukua tunzo tatu, mi napambania toka anaanza game lake 2006, 2016 anakuja mjini na nyimbo yake ya kwanza kabisa ambayo inamtambulisha kwenye game, Aiyola, ikaja na mataki mengine, matatizo yale matatizo sijui nini. Mimi toka hapo mpaka leo Harmonize namuelewa since day one namuelewa. Afu hiyo almost hiyo ukiona 2016 mpaka leo miaka 10 artist anatoka mpaka leo hajai kudrop, hajai kushuka, hajai kusizi hata kusikilizia kidogo, lakini ngoma badala ngoma badala miaka 10 saa sana mwongo huu mmoja mtu anatende, ujue huyo sio mtu wa kawaida. Alafu katika kiwango chake anachofanya cha mziki, anafanya kiwango kikubwa cha mziki, umri wake mdogo anafanya vitu vikubwa. Kuna watu wangapi, maartist wangapi katika muongo huo miaka 10 hajadumu kama hivyo, hajatendi kama hivyo. Wewe mwenyewe katika kiwanda cha Bongo Flava unakifuatilia vizuri. Nikikwambia unitajie list hapa unatafuta.
Yeye anakuja na ngoma moja anapotea.
Anakuja na ngoma moja anapotea, anakuja na kialbamu kimoja anapotea, kurudi tena mjini na kwa changamoto. Lakini Hamo toka ametoka mpaka leo wa moto. Wa moto, afu afai, afu anazidi kujipa lenki kubwa katika kiwanda cha Bongo Flava. Kwa hiyo kwa upande wa Harmonize kwamba kuna mtu ataweza kusimama kuleta ushindani na Harmonize, hiyo tuiacheni. Hamna, hamna kabisa, kwa sababu huko kashatoka kabisa. Mimi naambia kashatoka, labda tuongee vitu vingine Tuangalie tu tunapambanaje, tunafika wapi, tuungane tu. Labda ninachoweza kuambia wasanii, mashabiki, kama kuna mtu anaweza kusimama piki ile pale, tuungane tu kwa pamoja, tushike hiki kijiti, kwa sababu sisi lengo wanafamilia Konde Gang na Harmonize target yake kupeperusha nchi ya Tanzania kutoka kwenye kiwanda cha Bongo Flava, kuivusha Bongo Flava. Of course ishavuka mipaka, lakini kupeperusha bendera kimataifa, hususan kuingia hadi Marekani kupitia mziki wa Bongo Flava, kufikisha pale ambacho kijiti hicho Diamond kashashindwa, kashindwa kabisa, kafanya collab na watu lakini hazijaenda hazijawa kubwa katika uwezo huo, katika ubora huo ambao watu tulikuwa tunategemea atapeperusha bendera kimataifa kama anavyofanyaga, lakini kashindwa. Sasa hivi nguvu ya Harmonize, tumpeni nguvu apeperushe bendera kimataifa, aweze kutuwakilisha vizuri taifa letu, azidi kuwakilisha mziki wa Kibongo Flava. Lakini tusikae sijui tutengeneze kundi labda kumdrop, tutakuwa tunakosea, alafu tutakuwa hatujengi na kwa ni chuki, hatufiki mbali katika mziki wa Kibongo Flava. Mimi ambacho naweza kusema
So kwa ombi lako ina maana saizi kwa mashabiki na wafuasi wa mziki mzuri ni kwamba tuungane kwa pamoja sasa kuwasupport wasanii wetu, si ndio?
ya tuungane kwa pamoja, tuungane kwa pamoja, tushikane, Bongo Flava ifike, tuweze kuchukua matunda, tujivunie. Of course wasanii wakivuka mipaka, msanii akiingia hadi Marekani ni pato kubwa la taifa, na sisi tunaneemeka, hasa wakiwa wasanii kama 10 kama Harmonize, Tanzania tutaneemeka kwa kiasi kikubwa sana. Kila mtu atakula matunda ya mziki wa Bongo Flava, wa mziki wake.
So ule umimimimi saizi na figisu figisu tupige chini.
Tupige chini, yani tusiwe na roho hii ya kwa nini. Kwa nini fulani tumbanie fulani ili fulani aende. Zile zishaishaga zama za kale. Lakini tukiwa tuna push kwa pamoja, watu kama Harmonize wakipatikana 5, 10, da, taifa la Bongo tutaogopeka sana. Haki ya Mungu, naamini ninachosema. Wakipatikana watu kama Harmonize 5, 10, wenye msimamo kama wale, wenye msimamo kama Harmonize, Mwijaku alishasemaga jitu lenye misimamo, jitu lenye misimamo yake ni Harmonize.
Kwa hiyo wakipatikana watu kama wale, hadi akampa jina namuita Nyamwage, si Nyamwige, Nyamwika. Wakipatikana watu kama Nyamwika watano, na alitoa sifa za mtu wa Nyamwika alivyotoka zake huko akaja hadi Kariakoo miaka hiyo. Kwa hiyo akipatikana Nyamwika watano kwenye kiwanda cha Bongo Flava, Bongo Flava taifa lingine, taifa la Tanzania linakuwa mbali sana kupitia mziki wa Bongo Flava. Yeah.
Bless up. Jamaa anaitwa Collis wa Konde Gang aka Brand. Mimi binafsi ninachokipenda kutoka kwake ni kwamba anazungumza kile ambacho anakifikiria, lakini pia kile kinachoujaza moyo wake. Upendo umepitiliza hapo, na alichokisisitiza ni wasanii ama sisi mashabiki kuungana kusapoti vipaji vingine ili waweze kutufikisha mbali zaidi, tutengeneza kina Harmonize wengi zaidi ili na sisi ushindani uwe mkubwa. Mwisho kabisa, una kipi cha kuzungumza na wana Konde Gang wenzio?
Da, Konde Gang, kama mnanisikia, mashabiki wa mziki mzuri, kama mnanisikia, tusapotini genge letu. Ndo hicho naweza kuambia, tusilete roho ya kwa nini katika industry ya mziki, hususan kwenye jambo lolote ambalo unalipenda kulifanya likiwa zuri, tulisapoti kwa 100%. Ndo hicho naweza kuambia mashabiki wote, tusapoteni mziki mzuri ili tufike. Yeah.
Mashabiki wenye mziki mzuri ama wanaopenda mziki mzuri, tusapotini jambo zuri ili tuweze kufika. Anaitwa Collis wa Konde Gang. Ukipita Instagram unaweza kukutana na jina hilo Collis wa Konde Gang. Lakini pia ukitaka kupata hendo yake kirahisi zaidi unaweza ukapita pia kwenye ukurasa wa Hatua TV, nitakuwa nimemtagi pale, lakini pia na video zake tofauti tofauti. Wapi ulipo na unampata ukiwa unajisikiaje? Niandikie kwenye ulimwengu wa comment, usisahau kusubscribe, lakini pia kutufuata katika mitandao yetu ya kijamii. Hii ni Hatua TV, Hatua TV with you everywhere.